Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Zawadi Kazi, natokea Kongo Butembo.
Karibu.
Mimi ni mfanya biashara.
Ndio.
Nimefika Arusha mwaka huu, ilikuwa mwezi ya kwanza tarehe 1.
Sawa.
Nilikuwa nikifanya biashara, nilikuwa na pesa dola, ilikuwa dola 40.
Ndio.
Kulikuwa rafiki yangu ndiye alinipea hiyo pesa niweze nikatumikisha kwenye kazi. Alafu tulikuwa tukifanya kazi, nikifanya hesabu ambao tumetumika kwa mwezi, naona pesa imeingia, lakini mimi nikibaki mwenyewe nikifanya mahesabu tena nakosa hiyo pesa. Tumefanya kwa miezi 6, lakini hiyo siri nilificha. Alafu ilikuwa kiwango huyo mwenye pesa akaomba pesa zake. Na mimi na nimeficha huyo rafiki yangu, nilikuwa sijamwambia kwamba pesa hizo ambazo tunaingizaga zinapotea.
Ambao wewe ukishika sasa inapotea.
Ndio, hiyo pesa nikiingiza mimi nikashika zinapotea kwenye kazi.
Haya. Sawa.
Kwani kosa kama pesa zinapotea kwa njia gani? Alafu waliponiomba hiyo pesa zao ambao walinipea, nikarudisha pesa. Sasa nikaona nimebaki hakuna hata kidogo. Nikaona hapa sasa sijui nifanyeje. Nikaambia huyo rafiki ataniona kama tapeli. Nikaona sasa hapana, hapa namfuatilia mtumishi na anaombiaka hata wengi kuliko hata shida kama yangu hii.
Ndio.
Nikakuja nikafika Arusha.
Ndio.
Kweli mtumishi alituhudumia sana na nilifunguliwa.
Ndio.
Nilipotoka hapa Arusha kurudi Kongo, nikaanza kazi na pesa ilikuwa dola 4,000.
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo dola ambayo nilitumika kwa mwezi mmoja, nikaingiza pesa ambazo nilipoteza kwa miezi 6.
Ukapata fedha zaidi ya zile ulizopoteza zaidi ya miezi 6 nyuma.
Ndio, nikapata kwa mwezi mmoja.
Oh.
Nikaona hapa Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kweli.
Na nikaona hapa nilikuwa sijuaki kutolea 1/10. Nikasema hapa tangia leo sitawahi kuiba moja.
Ulikuwa na kabala hako.
Ndio, nilikuwa niibaga 1/10 ya Mungu.
Oh.
Nikasema gisi Mungu amenifungua hapa sitawahi kugusa 1/10 kabisa.
Ndio. Amen. Amen.
Asante. Na Mungu ameniponya pia, hata shida zengi amezitatua. Nasema Mungu apewe sifa.
Mungu akubariki sana na uchumi wako endelee kuinuliwa.
Amen.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu anapokufungulia uchumi wako usimuibie Mungu zaka na dhabihu. Umeelewa? Ukimuibia adui yule yule ambaye Mungu alikufungua, aliyekuwa amekufunga, ndio anarudi pole pole kuja kukufunga, na Mungu atashindwa kukulinda kwa sababu anakuona umekuwa mwizi.